Yes, mtazamaji wa VOT Media, natumai kwamba uko vyema kabisa. Karibu sana tuendelee kuzungumza michezo. Naitwa Nodha mstaarabu panakodimba, niite Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Karibu tuzungumze michezo, na wakati huu nakusogezea taarifa kuhusiana na hatima ya kocha wa kikosi cha Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi, ambaye mara baada ya mchezo jana kumalizika wa fainali kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Azam, Yanga wakipata taji lingine pia la hapa nyumbani Tanzania. Inaelezwa kwamba kocha Nabi aliwaaga mashabiki wa kikosi cha Young Africans. Alikuwa muda mwingi anautumia kuwaaga mashabiki wa Young Africans, na hata kwenye usiku wa tuzo kauli yake ilileta utata kiasi kwamba watu wakatafsiri ya kwamba anaanza maisha mengine pasipo kuwepo kwa klabu ya Young Africans. Sasa mimi nakusogezea taarifa ya hatima ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi kupitia VOT Media. Cha kufanya ni kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Wakati huo pia shirika la Posta Tanzania lenyewe linaendelea kukupa huduma ambayo kimsingi unastahili kuweza kuipata, si ndivyo? Kuna huduma ya Posta Kiganjani. Hii ni huduma ambayo ni ya kitandawazi zaidi ambayo inampa pia fursa mteja kupata huduma za posta kwa kutumia simu yake ya mkononi. Yaani wewe mteja unatumia simu ya mkononi kuweza kupata huduma za kiposta, na mtaji wako hapa ni wewe kupakua tu ile app ya Posta Kiganjani kutoka App Store ama Google Play Store, na mwisho wa siku ukiwa nayo bana, Posta Kiganjani inatoa huduma kuu tatu ambayo itamsaidia mteja kuweka, kutuma na kupokea mzigo wake katika hali ya usalama zaidi, si ndivyo? Wewe unaweka, unatuma na kupokea pia mzigo katika hali ya usalama zaidi. Huduma ziko nyingi sana kupitia huduma ya shirika la Posta, na hii ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri katika kutuma na kupokea mizigo kadha kadhalika. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na taarifa ya kocha wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi. Taarifa ni kwamba anaondoka sasa ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya mafanikio makubwa ambayo ameyapata ya kushinda mashindano ya Azam Sports Federation Cup mara mbili mfululizo, ligi kuu ya kandanda ya NBC mara mbili mfululizo na kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo amekuwa na wakati mzuri sana. Sasa moja kati ya vyanzo vya kuaminika ambavyo havijataka kuwekwa wazi ama kutajwa jina vinasema kwamba Nabi ndo anawaga mashabiki wa Yanga hivyo kwamba amemuomba siku ya leo usiku aingie na amwage pengine katika namna moja ama nyingine. Kuna ofa tatu mkononi mwa kocha Nasreddine Mohamed Nabi, na inaonekana ofa aliyoipa kipaumbele ni ofa ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini. Kaizer Chiefs wameonyesha nia ya karibu ya kumhitaji sana kocha Nasreddine Mohamed Nabi, na ripoti zinaeleza kwamba Nabi anataka kwenda na benchi lake la ufundi, kocha msaidizi Cedric Kaze na makocha wengine ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa kama Nabi anaondoka ndani ya Yanga, na hiyo ipo kwa sehemu kubwa kwamba anaweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, ataondoka na benchi lake la ufundi kuelekea pale Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwenda kuifundisha klabu hiyo. Nabi amezunguka pande zote za uwanja wa Mkwakwani siku ya jana akionekana kuaga rasmi mashabiki wa timu hiyo ambayo ameonyesha pia ishara ya kwamba watasalia moyoni mwake milele kutokana na upendo ambao kimsingi ameupata ndani ya kikosi cha wananchi, na itachukua muda Yanga kupata kocha kama Nasreddine Mohamed Nabi. Watu wanasema hivyo, lakini wengine wanasema kwamba Yanga imeshajipata, itapata kocha wa kuendana nao. Ukitazama kwa haraka haraka pia kuhusiana na hii kauli ama hii hali ambavyo inaendelea, ni kama kocha Nasreddine Mohamed Nabi amethibitisha kuondoka Yanga. Jana wakati anapokea tuzo ya kocha bora kwenye zile tuzo za TFF, alisema kwamba asanteni sana wananchi, leo nina huzuni sana, sio kwa sababu ya tuzo hii, ni kwa sababu nawaza maisha bila Yanga, nitawamisi. Asanteni sana Nabi mara baada ya kushinda tuzo, ndicho ambacho alikizungumza. Lakini pia Engineer Hersi Said ambaye yeye ni kiongozi wa Young Africans, rais wa klabu ya Yanga, alipoulizwa kuhusiana na Nabi akasema kwamba hilo swala hayupo tayari kulizungumza. Kwa hiyo tusubiri tuweze kuona kile ambacho kitafanyika, lakini asilimia kubwa ni Nabi kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Asante sana, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, uwe na siku njema.
Shirika la Posta Tanzania Wakiwa wanatoa huduma ya usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Wameshiriki maonesho katika viunga vya Bunge hapa mjini Dodoma. Mtazamaji, ndugu zetu hawa Posta wanaiishi kampeni ya Tuma Chapu kwa Usalama, kampeni ambayo imeasisiwa na TCRA.
Hii kampeni ni kampeni muhimu sana, imekuja kwa wakati mwafaka, na tunaishukuru serikali kupitia wizara yetu na TCRA kwa kazi nzuri ambayo inafanyika.
Mtazamaji, yote 9 10 ni sikiliza hii kauli mbiu.
Posta twenzetu kidigitali haijawahi kutokea.